Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufanya maombi kidogo, lakini kabla ya maombi nataka nitengeneze msingi kidogo wa andiko ili tuweze kusimama katika maombi yetu vizuri. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 24, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza, alafu nitaenda ule mstari wa saba. Anasema hivi, mstari wa kwanza, Zaburi sura ya 24, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Halafu mstari wa saba anasema hivi, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, maana naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Sasa kuna mahali nataka twende tukaombe siku ya leo. Kuna mahali nataka twende tukaombe, na tunaona maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Lakini Mungu ametupa kumiliki na kutawala vyote vijazavyo nchi, na Bwana ameachilia, alivithibitisha viwe chini ya utawala wetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona kule ile sababu ya kumuumba mwanadamu, halafu akampa neema ya kumiliki, kutawala na kutiisha. Sasa anavitawala na kuvitiisha vitu gani? Vitu vyote vijazavyo nchi ambavyo ni mali ya Bwana. Lakini katika ulimwengu wa roho, unaona pale anaongelea katika ulimwengu wa roho kuna malango. Hivyo vyote vilivyoujaza ulimwengu lazima vije kwako. Yapo malango yanayoruhusu mambo kuingia, utajiri kuingia, amani kuingia, ushindi kuingia. Sasa yale malango yakifungwa, vyote vijazavyo nchi vinavyokusogelea vinakuta malango yamefungwa. Sasa lazima mfalme wa utukufu aliyevibeba vyote apate kuingia ndani ya maisha yako, aachilie neema ndani ya maisha yako. Sasa maandiko yanasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Yeye aliyebeba vyote, yeye aliye kila kitu, yeye aliye Alfa na Omega, yeye aliye mwanzo na mwisho, yeye ambaye ni kila kitu, ambaye nchi yote ijazavyo vyote vilivyoujaza nchi ni mali yake. Anapoingia yeye na malango yanapokuwa wazi mbele yako, kila baraka, kila neema, kila hali njema inakuingia na inakufuata, kwa sababu tayari malango yako yako wazi. Nataka nene nikaongee na malango. Nikaongee na malango. Na unaweza usielewe ukasema labda tunaongelea nini kwa habari ya kumiliki na kutawala. Hapana, sijazungumzia kwa habari ya kumiliki na kutawala leo. Nataka nizungumzie kwenye yale malango. Roho wa Bwana anasema na mimi kwa habari ya kuomba kwa ajili ya malango. Kuna kitu Bwana Yesu anataka afanye, halafu kuna jambo jipya Bwana Yesu anaenda kuachilia ndani yako, halafu kuna kitu Mungu anaenda kuongea na wewe, halafu kuna malango yanaenda kuachiliwa. Kuna neema ambayo Bwana Yesu ameiachilia asubuhi ya leo kupitia Roho yake Mtakatifu, ambapo naenda kutamka juu ya malango. Nataka niongee na malango ya maisha yako, yale malango ambayo yamepoteza tumaini, ambayo baraka zimezuiliwa, haziingii kwa sababu yale malango yamefungwa. Nataka niende nikatamke leo, alafu utaona kitakachotokea. Ninaona kuna mabadiliko katika maisha yako. Ninaona kuna hali ya mabadiliko katika maisha yako inaenda kutokea. Ninaona kuna jambo jipya linazaliwa ndani yako, maana malango yanapokuwa wazi mbele yako, baraka zinapoingia ndani yako, hakuna kitakachozuia, hakuna kitakachozuilika, kwa sababu Bwana ameachilia baraka zitufuate, na malango yako katika ulimwengu wa roho yapo wazi kuruhusu zile baraka kuingia. Mtu mmoja anaweza akawa anamlilia Bwana, lakini malango ya kuleta baraka yakawa yamefungwa.
Kuna malango ambayo maandiko yanasema kwa habari ya malango kuwa wazi. Kuna malango yamkini yamefungwa ndani yako, leo yanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Ninakuambia leo kuna mtu mmoja Roho Bwana anasema na maisha yake. Kuna tumaini umelipoteza kwa muda mrefu, kuna hali umekuwa ukiitafuta uipate, kuna mazingira umekuwa ukiyatamani yatokee ndani yako, lakini hayakuwahi kutokea. Ninakuambia leo malango yanaenda kufunguka, alafu utamwona Bwana katika level nyingine, utamwona Mungu katika hali ya wepesi, utamwona Bwana katika kibali chake, na utauona uzuri wa utakatifu wake. Nataka niende nikaombe kwa Bwana asubuhi ya leo, alafu nataka niende niyatamkie malango yako kwa dakika chache. Nitaenda kuomba na malango yataenda kuwa wazi, alafu utamshangaa Mungu siku ya leo itakavyokuwa, maana malango yatakuwa wazi kuleta baraka kwako katika jina la Yesu. Nataka twende tukaombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru maana ninajua unaongea na mtu mmoja asubuhi ya leo, na huyu anayenisikia kuna jambo Mungu naliachilia ndani yake. Ndio maana ukasema nami niombe kwa habari ya malango, yale malango mbele yake ambayo yamefungwa, ninaenda kuyatamkia kuwa wazi kwa jina la Yesu Kristo. Enyi malango, inuka sasa, inueni vichwa vyenu enyi malango, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru enyi malango, inueni vichwa vyenu sasa, mfalme wa utukufu apate kuingia, mfalme aliyebeba baraka, mfalme aliyebeba uponyaji, mfalme aliyebeba miujiza, mfalme aliyebeba utajiri apate kuingia. Ni nani huyo mfalme? Ni Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda, Mungu aliyekuwa hai hata hivi sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante, maana malango yako wazi kwa jina la Yesu. Malango yako wazi leo katika jina la Yesu. Yale malango yaliyofungwa mbele yako kwa muda mrefu, naamuru sasa yafunguliwe. Ule uchumi uliofungwa kwa muda mrefu, ninaamuru sasa uchumi wako uwe wazi. Ninatamka biashara zako kukuingizia faida, ninatamka kazi yako kukuingizia faida, ninatamka kwa jina la Yesu plani zako zikazae matunda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enyi malango leo mko wazi kwa jina la Yesu, kuruhusu baraka zimjilie ndugu anayenisikia. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Ninayatamkia malango yako kuwa wazi, ninatamka neema ndani ya maisha yako. Ninaona Bwana akikuvusha, ninaona Bwana akikupeleka viwango vingine, ninaona Bwana akikupa neema, ninaona Bwana akikupa amani, ninaona ushindi ndani yako, ninaona jambo jipya kuzaliwa ndani yako, maana yale malango yaliyofungwa kwa muda mrefu yamekuwa wazi sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona katika ulimwengu wa roho vichwa vya malango vimeinuka na Bwana ameachilia neema. Mfalme wa utukufu anaingia kwenye malango yaliyo wazi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Zile fedha ulizokuwa unakizisubiria kwa muda mrefu sasa zinakujilia kwa jina la Yesu Kristo. Ule utajiri uliosubiria kwa muda mrefu sasa unakujilia. Lile jambo ulilotamani kulifanya, kile kitu ambacho ulitamani kununua kwa muda mrefu, yamkini ni ujenzi wa nyumba yako, yamkini ni ununuzi wa gari, yamkini ni ununuzi wa jambo lolote ambalo Bwana amekwisha kuliachilia leo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea milango iliyo wazi mbele yako, maana hakuna kitakachozuia baraka kukujilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante, maana malango ya afya yamekuwa wazi sasa. Hakutakuwa na ugonjwa, hakutasikika ugonjwa ndani yako. Hata kama kuna ugonjwa ambao daktari amekuambia ya kwamba unaumwa, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ninautamkia ugonjwa huo kukuachia sasa. Ninaitamkia presha kukuacha leo. Ninatamka kisukari kuondoka leo. Ninatamka kansa kuyeyuka leo. Ninatamka magonjwa yote ya viungo vya ndani, iwe ni figo, iwe ni ini, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni maradhi ya kichwa, kwa jina la Yesu ninatamka, kwa jina la Yesu ninatamka uzima wako leo. Ninautamkia uzima wako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante, maana amani uitoayo wewe si kama amani itoayo ulimwengu. Naenda kuongea sasa kwa habari ya amani kwa mtoto wako huyu anayenisikia. Ninatamka amani kwa jina la Yesu. Ninaitamka amani ndani ya maisha yako kwa Jina la Yesu Kristo, pokea amani ya moyo wako leo. Pokea amani ya moyo wako. Malango ya amani yakawe wazi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mtu mmoja akipokea amani. Pokea amani, pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea amani ewe binti yangu, pokea amani ewe kijana, pokea amani ewe mama, baba, mtu mzima, pokea amani sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninakutamkia amani ya Kristo sasa. Ninaamuru ile amani dhihirike ndani yako katika jina la Yesu. Ninaamuru ushindi udhihirike ndani yako kwa jina la Yesu. Yale malango adui aliyoyazuia, ule uharibifu adui aliyoweka kwenye malango, wale watu waliotaka kuleta fedha wakazuiliwa, wale watu waliotaka kuleta fedha wakapata uzito, ile hali ya uzito ile iliyokuwa imekamata maisha yako, kushindwa watu kuleta fedha ndani yako, uzito huo umeanguka leo katika jina la Yesu. Waliozishika fedha zao, fedha kukujilia wewe, ninaamuru malango yawe wazi na fedha zikujilie. Ninatamka fedha kwako, ninaitamkia fedha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Yale malango unayoyajua na usiyoyajua, ninaamuru sasa ya kuletea fedha katika jina la Yesu. Bwana ameamuru fedha zikujilie katika jina la Yesu, maana vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana, hata fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ninaamuru sasa ikujilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliadhimisha jina lako. Asante kwa neema yako kuu, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako katika jina la Yesu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai. Ninatamka utajiri kwa mtu anayenisikia wakati huu. Ninatamka roho ya utajiri, roho ya kuinuliwa, roho ya viwango vipya ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante maana kuna mtu mmoja unamtoa kutoka mavumbini, unamuinua na kumketisha na wakuu, unamtoa katika hali ya kushindwa, unamuinua, unampeleka kwenye hali ya kushinda, unamhamisha kwenye nyumba dhaifu, unampeleka kwenye nyumba iliyo bora, unamhamisha kwenye daladala, unampeleka kwenye gari lake, unamhamisha kwenye gari lililo dhaifu, unampeleka kwenye gari lililo bora, unamhamisha kwenye kazi ya mateso, unampeleka kwenye kazi nzuri, unamhamisha kwenye biashara isiyozaa faida, unampeleka kwenye biashara inayozaa sana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, pokea kuhamishwa kwako, pokea kupelekwa viwango vipya, pokea neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako. Amen. Ukisikia ndani yako unasukumwa kutoa sadaka ya kupelekwa viwango vipya, unasema mimi hii sadaka nataka kupitia sadaka hii ikapige kelele na inipeleke viwango vipya, basi unaweza ukatoa sadaka.